Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata mtu mmoja aitwaye Kulwa Bosco maarufu kwa jina la Rasta. Yeye ana umri wa miaka 27, ni mfugaji mkazi wa kijiji cha Sinyaulime, tarafa Ngerengere, wilaya na mkoa wa Morogoro. Yeye huyo amekamatwa kwa tuhuma za kumuua Hussein Nyabu Steven. Yeye huyo alikuwa na umri wa miaka 35, ni dereva mkazi wa Ngerengere Kaskazini, na alimuua kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali kifuani na kupelekea kifo chake. Tukio hili limetokea Septemba 29 kwa maana ya jana saa 1 jioni katika kitongoji cha Ngerengere Kaskazini, kata Ngerengere, wilaya ya Morogoro vijijini, kwenye baa kwa maana klabu cha pombe iitwayo Itonyange au maarufu kama Maokoto. Upelelezi wa awali umebaini kuwa chanzo cha mauaji kwa ni ugomvi uliosababishwa na kubishania kiasi cha shilingi 200 wakiwa katika mchezo wa kamari aina ya pool table. Kwa hiyo kutokana na mchezo wakati unaendelea, mmoja wapo hapo alishinda, sasa na mwingine akagoma kutoa pesa ya shilingi 200. Kwa hiyo mtuhumiwa ambaye ndiye alikuwa anadai pesa yake akawa ametoa kisu na kumchoma marehemu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi Morogoro tunatoa wito kwa wananchi, hususan vijana, kuacha kujichukulia sheria mkononi, lakini pia wajikite kwenye kufanya kazi ili kujiingizia kipato cha halali na sio kutegemea kamari. Kwa kawaida kamari huwa kipato chake sio halali. Kwa hiyo tunahimiza vijana wafanye kazi. Lakini ningependa kusema pia, juzi kulikuwa na tukio moja la ajali ambayo ilihusisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili, na nilisema kwamba dereva yule alikuwa ametoroka na tulikuwa tunamsaka. Kwa bahati nzuri naye tumefanikiwa kumkamata dereva huyo ambaye anafahamika kwa jina la Hamisi Juma Saidi. Yeye ana umri wa miaka 60, ni mkazi wa Nane Nane na alikuwa anafanya kazi ya kuendesha gari ambalo lilisababisha hiyo ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili. Na kamilisha taratibu zingine za kiupelelezi kusudi tuweze kuendelea na mchakato mwingine utakaoweza kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.